Unafaa kuwa wapi?
Msikitini.
Uko tayari kumfuata Yesu msikitini wewe Muislamu? Ndugu yangu, hatukulazimishi.
Ndio.
Uko tayari kumfuata Bwana Yesu uingie msikitini?
Ndio.
Uko tayari eh?
Eh.
Haya, nyanyua mkono wa kulia hivi. Iko taabu gani baba? Ayo nyinyi namna gani? Mimi ndio babu. Nyinyi watoto kaeni. Acha nimshikie shahada huyu. Acha niendelee, tulieni. Sema ashhadu
Ashhadu an la ilaha illa
an la ilaha illa lahu.
Yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa
Amani ya Mungu pamoja nawe.
Iwe pia nao.
Asante sana. Uko tayari kuwa Muislamu na ukaamua mwenyewe na hakuna mtu amekulazimisha?
Niko tayari. Naam. Hamna.
Hakuna msichana umependa akakwambia hapana mpaka ushuhudie?
Hamna. Hamna.
Hakuna.
Naam.
Na hakuna mtu likwambia atakupatia kitu kidogo.
Ah.
Msababu sasa ukame ya hela ni mingi sana. Hakuna mtu alikwambia hivyo.
Hakuna.
Uko tayari kwa uamuzi wako?
Niko tayari. Ndio.
Nyanyua kidole ya kulia, sema ashhadu
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rashid
an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi rasulullahi.
Rasulullahi.
Sema nakiri kwa moyo
Na akiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi,
na kutamka kwa ulimi,
hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki
hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
isipokuwa Allah, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Yesu mtoto wa Mariamu ni mtume wa Mungu.
Yesu mtoto wa Mariamu ni mtume wa Mungu.
Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu,
Yesu si Mungu wala si mama wa Mungu
wala si mwana wa Mungu.
wala si mwana wa Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Ndugu yangu, kwa hayo machache umekuwa Muislamu. Ungependa jina gani ya Kiislamu? Kuna Musa mtume wa Mungu, kuna Daudi mtume wa Mungu, kuna Suleimani mtume wa Mungu, kuna Adamu ambaye ni baba yetu ni mtume wa Mungu, kuna Isa, kuna Yahya, kuna Muhammad, kuna Ibrahimu. Ungependa jina gani ya Kiislamu?
Hamad. Hamad.
Ahmad. Allahu Akbar. Karibu sana ndugu yangu. Takbiri Waislamu.
Mwalimu, siwacha nimsomee 61:6.
61:6 baba.
Wacha nisome
Alafu Waislamu ni mkono pale, Waislamu wote. Waislamu, Waislamu, Allahu Akbar. Waislamu wako wengi mashaallah. Waislamu wote njoo nisalimie babu. Oh, kaa kaa tu. Pande hii Waislamu wote, Waislamu wote, Waislamu wote. Allahu Akbar. Babu nataka kuangusha mzee. Hebu nisalimie ndugu yangu. Njoo tu. Huyu unaangalia huko nyuma. Wewe. Salamu alaikum. Njoo tu nisalimie babu. Endelee na haya baba. Salamu alaikum.
61:6 inasema,
Asante sana. Njoo tu babu. Hebu mpatieni kitu ndugu yetu. Uko na kazi eh? Barikiwe sana. Salamu alaikum ndugu yangu. Salamu alaikum. Asalamu alaikum.
Za Yesu zikaenea katika nchi zote.
Mashaallah. Zote za kando kando.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao,
Mpe maiki. Tunaambiwa Bwana Yesu alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, sawa?
Ndio.
Hapo aliingia akifundisha wanadamu, sawa?
Ndio.
Siku ya ibada tuone ameenda wapi? 16 hapo hapo.
yeye akitukuzwa na watu wote.
Hey.
Akaenda Nazareti,
Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa,
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi
na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Mpe maiki ndugu yangu, siku ya Sabato ni siku ya ibada au ni siku ya kulima?
Naam.
Ya ibada.
Siku ya ibada tunaambiwa Bwana Yesu ameingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, sawa?
Ndio.
Unajua maana ya desturi?
Ndio.
Maana yake ni nini?
Kitu ambayo hufanywa wakati kila wakati.
Kila wakati, yani kawaida yako.
Ndio.
Sasa ndugu yangu, wewe kawaida yako, Benedict kawaida yake anaingia kanisa ya Wakatoliki, sawa?
Uh-huh. Uh-huh. Ndio.
Siku ya Jumapili, sawa?
Ndio.
Na Bwana Yesu kawaida yake siku ya Sabato tunaambiwa akaingia katika sinagogi, sawa?
Ndio.
Wewe unajua maana ya sinagogi?
Kanisa.
Ni kanisa. Asante sana.
Ni jengo la kanisa.
Wewe umesema ni jengo la kanisa. Sasa ndugu yangu, mimi leo tunafaa kuongozwa na kitabu gani?
Ndio. Biblia.
Biblia ikituongoza lazima tufate maneno ya Biblia, sawa?
Ndio.
Ikituambia sinagogi ni kanisa ya Katoliki, mimi leo tuende wapi?
Kanisani.
Katoliki, sawa? Ikituambia ni kibanda ya mboga, mimi leo tuende wapi?
Kwa kibanda ya mboga.
Asante sana. Tusome Biblia baba. Maelezo ya maneno magumu.
Maelezo ya maneno magumu, wacha ije hiyo Biblia
Oh.
aione, tusiseme kwa kichwa akasema
Asante baba.
hikma ni nzuri.
Maelezo ya Biblia.
Maelezo ya Biblia
Hiyo unasoma ni implemento.
hii ni mprimanto.
Oh. Haya, soma hiyo ya watu ya kawaida.
Maelezo ya maneno magumu Biblia.
Iseme baba.
Nafikiri unajua kusoma. Haya, wacha kusomea mwenyewe ili adhibitishe mwenyewe. Sinagogi.
Mpe mic asome. Soma babu.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Hey. Wewe ni kibanda ya mboga. Rudia andiko vizuri. Si uliniambia ni kanisa?
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Hey. Asante sana. Ndugu yangu, mpe mic wacha akae naye. Ndugu yangu, wewe unaenda kanisani, sawa?
Ndio. Ndio.
Mimi naenda msikitini, sawa?
Ndio.
Tunaambiwa maana ya sinagogi ni msikiti wa Wayahudi, sawa?
Ndio.
Yesu alikuwa Mkamba?
Pana.
Alikuwa kabila gani?
Myahudi.
Yesu Myahudi alipofika duniani alikutana na Wayahudi wenzake, wamejenga nini?
Sinagogi.
Ambaye ni nini?
Msikiti.
Yesu akiingia msikitini, kabila yake Yahudi, yeye akiingia msikitini, hebu mpatie dini. Dini yake itakuwa gani? Yesu Myahudi alipofika duniani akakuta Wayahudi wenzake wamejenga msikiti. Yesu alipofika akaingia, hebu mpe dini.
Alikuwa Muislamu.
Alikuwa Muislamu. Sasa ndugu yangu, wewe Katoliki unafanya kazi gani?
Ndio.
Unapalilia maua huko ama umepewa kibarua ya kufagia kanisa?
Hakuna kazi nafanya, ni kwenda
Hakuna kazi unafanya. Tumempata Yesu, yuko wapi?
msikitini.
Na wewe unafaa kumfuata nani?
Yesu.
Yesu yuko msikitini, na wewe unafaa kuwa wapi?
Msikitini.
Uko tayari kumfuata Yesu msikitini, wewe Muislamu? Ndugu yangu, hatukulazimishi.
Ndio.
Uko tayari kumfuata Bwana Yesu uingie msikitini?
Ndio.
Uko tayari eh? Haya, nyanyua mkono wa kulia hivi. Iko taabu gani baba? Ayo nyinyi namna gani? Mimi ndio babu. Nyinyi watoto kaeni. Acha nimshikie shahada huyu. Acha niendelee. Tulieni. Sema ashhadu
Ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad rasulu lahi. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi,
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi,
hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki
hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki Isipokuwa Allah na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
isipokuwa Allah, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Yesu mtoto wa Mariamu ni mtume wa Mungu.
Yesu mtoto wa Mariamu ni mtume wa Mungu.
Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Kwa hayo machache, ndugu yangu, umekuwa Muislamu. Ungependa jina gani ya Kiislamu? Kuna Ibrahimu, kuna Musa, kuna Daudi, kuna Hassan, kuna Ayubu, kuna Luti. Ungependa gani?
Hassan.
Hassan. Allahu akbar. Karibu sana ndugu yangu. Takbir wa Islam. Takbir wa Islam. Allahu Akbar. Mpe mic ndugu yangu. Ndugu yangu, Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu, tena ni dini iliyonyoka.
Ndio.
Sawa ndugu yangu, Waislamu ni wanadamu, wanaweza kosea tu.
Ndio.
Sawa ndugu yangu, usiangalie vitendo vya Waislamu, angalia kitabu cha Qur'ani na kuamrisha nini.
Ndio.
Sawa ndugu yangu, karibu sana katika Uislamu.
Ndio.
Mpe mic wa pili, nani mwingine?
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu, mihadhara mbalimbali.